Naam, karibu tena mtazamaji, tunaelekea Kwale ambapo kupungua kwa idadi ya samaki baharini kumetajwa kutokana na uharibifu wa mazingira ya baharini. Haya ni kando na hulka ya wavuvi kuendelea kutumia vifaa vilivyowekewa marufuku kuvua samaki. Taasisi za utafiti na viumbe vya baharini sasa imetoa mafunzo kwa wavuvi kuhifadhi mazingira ya baharini ili kuimarisha sekta ya uvuvi. Nick Gitonga anaarifu kutoka kaunti ya Kwale.
Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa viumbe vya baharini nchini KEMFRI, bahari ya pwani ya Kenya ina uwezo wa kuzalisha tani 300,000 za samaki kila mwaka na kulipatia taifa mapato ya shilingi bilioni 50. Lakini utumizi wa vifaa vilivyoharamishwa katika shughuli za uvuvi, uharibifu wa matumbawe, nyasi za baharini na mikoko zikitajwa kama sababu za kupungua kwa idadi ya samaki baharini. Kwa sasa ni tani 26,000 kila mwaka za samaki ambazo huvuliwa.
Na saizi tunafua tani 26,000 zinazotuletea kwa nchi, kwa uchumi ni kama bilioni 5. Lakini kutokana na utafiti wa Kenya Marine tunaweza kusema hizi samaki zikifuliwa kufuatia kile kiwango tunachotaka, tunaweza letea hii nchi tuseme takribani bilioni 50 mpaka hata milioni 100.
Hawa watu wa samaki kama wanaenda wakifunga.
Wavuvi katika eneo la Shimoni wamepokea mafunzo ya namna kuhifadhi matumbawe, nyasi za baharini na mikoko ambayo hutumika kuzalisha samaki. Daktari Juliet Karisa, mtafiti kutoka taasisi ya utafiti wa viumbe vya baharini, akiongoza kikosi cha wavuvi kupiga mbizi baharini kutathmini mazingira ya baharini.
So tuliingia leo tukaangalia samaki vile wako, ni wakubwa ama ni wadogo, ni aina gani wako pale, wana faida kwa jamii ama ni wale wana faida kwa biodiversity. Alafu tumeona tena matumbawe. Matumbawe ni kama nyumba za samaki. So tukikosa matumbawe pia samaki tutakosa. Kwa hivyo matumbawe ni mazuri, yako na afya nzuri, yanaweza weka samaki kiwango kizuri.
Na unajua samaki ambao tunahifadhi katika hizi sehemu za tengefu ndio baadaye wanatoka katika hali zile za watu ambao wanaenda kuvua na kupata matumizi yao ya siku.
Katika malengo makuu ya WWF ni uhifadhi wa rasilimali baharini, tukifanya kazi closely na community na pia na serikali. Kupitia huu mradi wa Biopama tumeweza kuimplement mikakati kuweza kuboresha usimamizi wa hii sehemu pamoja na sehemu ambayo inahifadhiwa na community ambayo wanaita CMA, Co-Management Area.
Sehemu saba zikitengwa na idara ya wanyamapori katika eneo la Wasini kuzalisha samaki na viumbe vingine baharini, baadhi ya sehemu hizo zikitumika kama vivutio vya utalii, ikiwemo mbuga ya viumbe vya majini ya Kisite Mpunguti huko Shimoni.
Watu wanapachunga ili iwe ni mahali pa breeding area ya samaki, ndio maana tengefu. Hao samaki hatuwezi kuwaruhusu watu kuvua vibaya, isipokuwa pengine kama miaka mitatu minne samaki wamezidi, unaona hapo unaweza kuona jinsi gani ya kufanya.
Haya mafundisho ni mazuri sana kwa sababu yanatufundisha sisi kuweza kujua maeneo yetu vile yako.
Uvuvi ambayo inaruhusika ni uvuvi ambayo inafuata sheria, na vile ilivyo ni kwamba ni uvuvi ambayo ni uvuvi endelevu ambayo tunahakikisha kwamba wavuvi wanafanya ile traditional method of fishing kama basket trap wanapoweka zile lema.
Himizo la uvuvi endelevu katika ukanda wa pwani lalenga kuimarisha uchumi samawati ili wenyeji wanaishi katika nyanda za fuo za bahari ya pwani kunufaika na rasilimali zake. Nick Gitonga, runinga ya Citizen, Shimoni, kaunti ya Kwale.